Mfululizo wa show za msanii kutokea Konde Gang anayefahamika na kuvuma kwa jina la Tembo, lakini pia wengi tunamfahamu kama Harmonize bana, anaendelea kutupa ratiba yake vile ambavyo ameipangilia kupitia hatua yake ya Afro East. Na kama unakumbuka ama unafuatilia vizuri sana kupitia Mnazi TV, tulikupa taarifa kuhusiana na show ya Harmonize Live in Goma, Congo. Ilikuwa ni siku ya jana ambapo anaitegemea kuifanya Ihusi Village Kituku kule nchini DRC Congo. Lakini mbali na hapo pia Harmonize ametangaza kwamba ya tarehe 11 mwezi Juni mwaka 2022, ambapo itakuwa ni tarehe 11 mwezi wa sita mwaka huu hapa 2022, atakuwa na show katika miji ya Takei, Harmonize Live in Takei, na hii hapa ni Summer Experience ambapo venue ametuonyesha kwamba itakuwa ni Semia 1, lakini pia ya Tikuru Kurusense, lakini pia kuna Gatsi, Kazinkli na sehemu kibao kibao ambazo amedhihirisha. Ila pia utakumbuka Harmonize alitujuza juzi kati kuhusiana na Afro East Carnival ambapo ilitegemewa ama ilitarajiwa kufanyika katika viwanja vya Uhuru Stadium pale ambapo ilikuwa ifanyike tarehe 18 mwezi wa sita mwaka 2022, lakini huwezi amini, zimetoka taarifa kwamba show hii basi inabidi tu iende mbele kidogo kupisha shughuli zingine za kimuziki na za kiharakati za muziki za kwake Konde Gang, Konde Boy, ambapo ametuarifu kwamba tarehe 4 Juni mwaka 2022 pia ataperform katika Leopard Lounge ambapo hii inapatikana Mtwara, na unafahamu kabisa kwamba Harmonize ni msanii na mzaliwa wa Mtwara, ambapo hii inafanyika maeneo ya Shangani Beach Mtwara. Zamani ilikuwa ikifahamika kama Club Maisha, na itakuwa ni Jumamosi ya tarehe 4 mwezi Juni mwaka 2022. Alafu Afro East Carnival ambapo inategemewa kufanyika Uhuru Stadium, hii imesogezwa mbele hadi tarehe 2 mwezi wa saba mwaka 2022. Yako mengi ambayo yanasababisha hii show kuweza kusogezwa mbele, lakini kwa mujibu wa mmoja kati ya watu ambao ni wahusika wakuu wa uandaaji wa tamasha hili anayefahamika kama Majizo, mkurugenzi na meneja wa EFM, yeye mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti posta ambayo inaonyesha kusogezwa mbele kwa show hii ambayo ilikuwa inategemea kufanyika tarehe 29 mwezi wa tano mwezi huu hapa mwaka 2022, lakini pia utakumbuka ni siku moja baada ya kumbukumbu ya kifo cha Albert Mangwair. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Majizo ameshare story na sisi akiambatanisha na posta ambayo inaonyesha postponed, yani kwamba show imesogezwa mbele, akiambatanisha na maneno ambayo yanasomeka kama ifuatavyo: tumeshirikiana na Harmonize kuandaa Afro East Carnival, na mpongeza sana Harmonize, yeye kama sehemu muhimu ya tukio hili amekamilisha kila alilotakiwa kulifanya, na sisi wadau wengine tumefanya asilimia kubwa ya wajibu wetu, lakini binafsi nimetafakari tena, nimepata kiu ya kufanya jambo kubwa zaidi ya tulilokuwa tumepanga. Nimeona haja ya kuongeza vitu. Litakuwa tamasha kubwa sana, na mimi ni tukio langu la kwanza ambalo linahusu muziki moja kwa moja kulifanya kwenye uwanja wa Uhuru. Hivyo kweli natamani makubwa zaidi, stage kubwa, sound na kila kitu, lakini kuwapa marafiki zetu wa kimataifa nafasi ya kutuletea show kubwa zaidi. Nashukuru Konde amenielewa. Tumeahirisha Afro East Carnival, tutafanya tarehe 2 mwezi wa saba. Tunaomba radhi na kwa kusubiri, tunaomba radhi kwa kuwasubirisha, ila ni kwamba nia njema zaidi. Akaweka emoji ya kushukuru. Hii hapo ni namna ambavyo inaandaliwa show kubwa sana kwenda Afro East Carnival ambayo Harmonize mwenyewe anatarajia kuifanya katika uwanja wa Uhuru Stadium pale jijini Dar es Salaam. So kama wewe ni mmoja kati ya mashabiki wa Konde Gang lakini pia shabiki wa Harmonize, naamini kabisa kwamba unaendelea kupokea ratiba ya show kibao ambazo zimepangiliwa kwenye msururu huu hapa wa Afro East Carnival lakini pia Afro East Tour.
Yeah man, endelea kusubscribe lakini pia comment kwenye hii channel yetu, subscribe to my YouTube channel, ni follow pale Instagram, napatikana kama inkimurano_tz. Asante kwa kuangalia Mnazi TV, asante kwa kubaki na sisi.